Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Diamond Platnumz ameamua kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya hustling ambazo amepitia kwenye upande wa muziki, lakini msaada aliopata kutoka kwa Mr Blue. Hii imekuwa first time Diamond Platnumz anafunguka kwa undani namna hii kumhusu Mr Blue na msaada aliopata kutoka kwake miaka ya nyuma, ambapo yeye mwenyewe amedai kwamba miaka hiyo alikuwa bado anajitafuta. It means kwamba alikuwa bado ni underground. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz amempost Mr Blue, na baada ya kuposti video clip ya Mr Blue akifanya challenge ya wimbo wao mpya uitwao Mapoz, ambao ni wimbo wa Diamond Platnumz aliyomshirikisha yeye Mr Blue na kuchukua baadhi ya vionjo vya Mapoz ya Mr Blue iliyotoka miaka mingi iliyopita. Ameandika hivi: Biz Babylon, Icon, King, role model wa vijana wengi ambao leo hii eti nasi tunaonekana watu. Nakumbuka wakati niko underground na haso kutoboa, licha ya ukubwa ulionao haukunidharau. Ulinifanyia wimbo wangu wa kwanza kwa G Silky, tena ulikuja kunichukua na gari yako nyumbani Kariakoo, ukanifundisha namna ya vitikio vya nyimbo wanapaswa kuandika vipi. Baadaye wakati nataka kushoot video yangu ya wimbo wa Kamwambie, ulinisaidia hadi kutafuta mamodo na kushoot nao, wa kushoot nao tena hadi kuwadanganya kuwa watashoot na wewe, ili mradi tu wakubali kushiriki. Wakati natoa wimbo wangu wa Kamwambie, bila kujali ubize na ustaa ulionao, ulinishika mkono na kunipeleka kwa wadau wa TV na radio mbalimbali na kuwakabidhi video ya wimbo wangu tena kwa mikono yako na kuniombea waipige ili nami nitoke. Haujui tu ni kiasi gani na kuheshimu my brother. Haujui ni kiasi gani leo nimefarijika kupata nawe wimbo mkubwa. It was my all time dream and God made it to become true. Mr Blue Baisa, nakushukuru sana kaka. Akaweka emoji ya fire, kofia ya kifalme, shukran, na akaandika Mapoz featuring Mr Blue and the Real J Melody on all platforms now. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz. Diamond ameonyesha shukrani za wazi kwa Mr Blue na anakiri kwamba Mr Blue ni moja kati ya watu ambao wamemsaidia sana katika maisha yake, na ilikuwa ni ndoto yake kutaka kufanya wimbo na Mr Blue, na hatimaye leo Mwenyezi Mungu amesaidia, amefanikiwa kufanya naye wimbo mkubwa. Mr Blue ni moja kati ya watu ambao walicomment kwenye hii post ya Diamond Platnumz, ambapo Mr Blue Baisa alikuja akaandika comment hapa, na moyo wako huo mzuri uendelee kusaidia wengi na wengi, na mimi pia nimefurahi kufanya kazi na wewe Simba Diamond Platnumz. Alafu Mr Blue akacomment tena hapa chini, Mungu akubariki sana. Mwingine kati ya watu ambao walicomment ni H Baba. H Baba alicomment, Diamond Platnumz kasema, mimi ni nani? Kiukweli umeongea ukweli. Mr Blue Baisa hakuwa na roho mbaya mpaka leo. Mungu ampe maisha marefu sana nyanizee. Ila Diamond Platnumz unatupigania sana sisi zilipendwa. Baadhi yetu tunaheshimu mchango wako kwetu. Hongera kwa hili ulilofanya kwa Mr Blue na Real J Melody, hala kuzidishie sie shukuru ni. So huo ndio ujumbe ambao Diamond Platnumz alichapisha kwenye ukurasa wake jioni ya leo, akimshukuru Mr Blue katika yote ambayo alimtendea, lakini pia na yeye akitoa nafasi ya kufanya kazi na Mr Blue kama moja ya ndoto yake, lakini pia kama kulipa fadhila kwa Blue Baisa. Na kuomba tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini kubwa hakikisha unaniwekea comment yako, umeisikiaje ngoma ya Diamond Platnumz featuring Mr Blue and Real J Melody. Story nyingi sana mitandaoni zinadai kwamba humu ndani kidesign kama wote wawili hawa Mr Blue na Diamond wamefunikwa na J. Vipi ulivyosikia wewe kwa upande wako, umeona nani ambaye amefanya unyama kati ya Diamond, Real J Melody na Mr Blue? Lakini pia umefeel vipi kuona ujumbe huu wa Diamond kwa Mr Blue, na ulishawahi kujua before kwamba Mr Blue alimsaidia Diamond Platnumz? Ni kuombe dondosha comment yako, lakini kubwa usisahau kusubscribe ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.